Anakuwa juu kuja kumpress Anderson Cruz asiweze kufanyaje kuprogress shambulizi. Wakati huo Alassane Kante anasogea karibu na Beni Oliveira Diaz ambayo ndio anakuwa kama option ya kuweza kupokea pasi, na pasi ya nyuma inakuwa blocked na nani? Na Morris Abraham kwenda kwa Ruben Aderito. Manake wanakosa progression. Kwa hiyo kinachotokea nini? Wapi ambapo Simba wanakosea? Simba wanakosea kwa sababu wachezaji wao walitakiwa wazuie zile brilliance za mchezaji mmoja mmoja kutafuta solution kama ambavyo wamefanya Anderson Cruz. Baada ya kuona hana option ya kutoa pasi, hakutoa pasi, akakokota mpira yeye mwenyewe, wanaenda kumwangalia, wanamwangalia wachezaji wa Simba, wanamwangalia mpaka anavuka mstari wa katikati, mpaka anaenda kwenye zoni ya Simba, ndo anafanyiwa foul na Wilson Nangu, inazalisha set piece ambayo pengine ingeweza kuwa hatari kwa Simba. Hapo mwalimu unamlaumu kitu wakati kwenye makaratasi amefanya kitu sahihi. Si umeelewa? Progression ya katikati Petro de Luanda hawajafanya. Progression ya pembeni Petro de Luanda hawajafanya. Mwalimu unamzoea. Sasa mshabiki vitu kama hivi haelewi, anatakiwa afanye, aelimishwe. Analalamika. Zikatokea chances. Kingine, kwa nini watu hawaheshimu tactics za mpinzani au nidhamu ya mpinzani? Kwa mfano nitakwambia Petro de Luanda walikuwa wanazuia na wachezaji watano. Eddie Afonso, Anthony Hosi pamoja na huyu Anderson Cruz wanashuka chini kuungana na mstari mmoja na mabeki wawili wakati, Aderito pamoja na Kinito kutengeneza safu ya wachezaji watano. Mbele yao kunakuwa kunasimama viungo wanne na mbele kunasimama mshambuliaji. Unakuwa kuna umbo la watano wa nne mmoja, hiyo defensive block yao. Pamoja na kucreate hii solid defensive block, Simba still waliweza kutengeneza nafasi mbili dhidi ya defensive block hii. Umeelewa? Na moja ndio ile Morris Abraham alikosa. Umeelewa? Na moja ambayo ile Morris Abraham alikosa. Sasa hapo mwalimu utamlaumu kwa kipi?
Anakosa.
Kimbinu walifanikiwa. Kimbinu walifanikiwa. Yes.
Kwa wale ambao wanamlaumu ni kwamba hawalikuwa hawajapata darasa ambalo wewe umetupa. Ndio maana yake hiyo.
Yeah. Of course, yani unajua siwezi kuwalaumu kwa sababu sio kila mtu ana uelewa mpana wa kuangalia mpira na kuelewa mbinu zinazotumika. Kwa hiyo sio mbaya. Yeah.
Na hivi Heavyweight, ukiangalia namna ambavyo amecheza kuanza na force number 9, kuna wakati inaweza ikamlipa au watu wengi hawaelewi hivyo, kwa maana kwamba kila mtu anayekutana naye, kwa nini hajaanza na striker? Kwa nini hajaanza na striker? Kuna wakati nakulipa hii ambayo umeelezea hapo.
Unajua kwanza hilo somo ni somo pana. Na kwa bahati mbaya sasa mimi niliamini wachambuzi walipaswa watoe darsa kidogo kuhusiana na false nine.
Kama ile
False nine ni nini? Sasa mtu mwingine haelewi, anaongea tu false nine haki. False nine ni nini? Je, false nine ni kuwa na mshambuliaji kivuli au ni majukumu? Mimi natafsiri false nine kama majukumu. Kwa nini? Ili iwe mtu awe false nine anabidi aweje? False nine ni mshambuliaji ambaye ndani ya lineup anasimama kama mshambuliaji, lakini kimajukumu mara nyingi ana drop chini karibu na safu yake ya kiungo kwa ajili ya kupokea mipira na kuisupply kwenda maeneo ya hatari. Sasa kwa mfano mwalimu anahitaji mshambuliaji ambaye anatoka kwenye eneo la juu kudrop, kuunga eneo, kuongeza idadi kwenye eneo la kiungo ili kuipangua ile defensive block ya timu pinzani na kuacha mianya kwa viungo washambuliaji kushambulia, na kupitia wachezaji watatu washambuliaji watatu wa Simba, Jonathan Sowah, Mwalimu pamoja na Steve Mukwala, labda hawawezi kuofa hicho kitu katika kiwango anachokitaka kocha. Angefanya vipi? Sinabidi lazima atumike. Haya, kwa wale wanaofuatilia ligi za Ulaya, mfano nitawapa mfano Harry Kane. Harry Kane ni mshambuliaji wa kati asilia, standing striker au ni false nine? Kwa sababu Harry Kane kuna muda unaona ni mshambuliaji asilia, hata kwenye profile yake anasomeka hivyo, lakini kimajukumu kuna muda unamuona anashuka chini mpaka kwenye line ya defense kuja kupokea mipira na kuisupply kwenda eneo la mbele. Utasema ni namba 9 wa kusimama au false nine. Kwa hiyo kuna elimu fulani ambayo watu hawaitoi. Sasa baada ya kutoa elimu wao unajua, na kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba ingetokea Simba wangeshinda mechi, angeonekana genius.
Yaani kulikuwa kuna yale maneno kwamba no Mukwala, no Soa, no mwalimu, no problem. Lakini kwa sababu amekosa matokeo watu wanalalamika kwamba ametumia false nine ndio maana hakupata matokeo, jambo ambalo ni incorrect. Kingine watu wanamlalamikia ile, yani wanaamini kwamba wachezaji ambao wanapanga wanacheza kivyao vyao, lakini sio kweli. Ikiwemo Neo Maema analalamikiwa, si umesikia hizo? Yes, mimi na review unaona. Lakini ukiwauliza watu, mimi nitaanza kuelezea sasa. Mimi naamini Joshua Mutale, Elie Mpanzu, Neo Maema pamoja na Morris Abraham ni partnership ambayo mwalimu anaitengeneza ndani ya uwanja wa mazoezi. Yaani uchezaji ule anautengeneza ndani ya uwanja wa mazoezi. Na kupitia case study ya mchezo dhidi ya Petro de Luanda Bondo wanalalamikiwa, nimegundua kwamba Simba inafanya vizuri zaidi kwenye nyakati za transition chini ya hawa wachezaji. Si umeelewa? Chini ya hawa wachezaji Simba inafanya vizuri. Kuna nafasi ambazo zimezalishwa kwenye transition na kuna nafasi ambayo ilitengenezwa na Morris Abraham kwenda kwa Elie Mpanzu, si umeelewa, ambayo iliwahusisha wachezaji watatu, Morris mwenyewe, Neo Maema pamoja na Elie Mpanzu, ambaye Neo Maema ndo anaonekana, ambaye analalamikiwa, anaonekana ni mchezaji ambaye yuko effective sana kwenye transition, na ndio maana kuna moja ya safari zake kwenye transition ziliweza kuzuiliwa kwa tactical foul iliyofanywa na Jonathan Toro. Alikuwa anaenda kuanzisha shambulizi la hatari kupitia kwenye transition, lakini kuna shambulizi pia ambalo Simba walifanya ambao lilianzia kwake yeye ku exchange pass kwenye eneo la katikati pamoja na Nabi Kamara kabla ya Morris kwenda kufanya maamuzi ya kufanya attempt nje ya box ambayo hayakuwa correct kwa sababu tayari kulikuwa kuna namba ya wachezaji wa Simba kwenye eneo la mwisho. Zote hizi amezifanya nani? Neo Maema. Kwa hiyo ina maana kimahesabu Simba ilikuwa inahitaji mtu kama Neo Maema ili kuweza kufacilitate zile transition za Simba kwenda mbele. Sasa mtu anataka aone nini? Aone nini? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Simba inavyocheza chini ya hawa wachezaji utagundua kwamba mwalimu hakukurupuka, aliwaelekeza kiufundi kitu gani ambacho wanapaswa kwenda kukiimplement ndani ya uwanja. Umeelewa? Jinsi ya kwenda kupress wapinzani, jinsi gani ambavyo wanatakiwa wacheze pale ambapo wanakutana na nyakati za transition. Si umeelewa? Transition zote ambazo Simba walizifanya Neo Maema alihusika. Kwa hiyo ina maana ni mchezaji ambaye ni crucial kwenye transition na alitengeneza nafasi moja kubwa ya wazi ambayo Rushine Dariaka aliweza kupiga kichwa kilichoenda nje kwenye set piece. Kwa hiyo watu wasio wanalaumu kitu ambacho hawakijui. Umeelewa? Kimbinu, game plan, Dimitar Pantev aliwasoma vizuri Petro de Luanda, akajua weakness zao, akataka kuzicapitalize. Umeelewa? Lakini kwa bahati mbaya haikuwezekana hivyo. Na hata bao ambalo Simba wamefunga, ingawa watu hawajazungumza, mimi sikutoa maoni yangu baada ya mechi kwa sababu unajua uwanjani unapokuwa jukwaani kitu kama hujajua kama ni yani kama hauna uhakika nacho usizungumze. Lakini ile ilikuwa ni foul. Antonio Hosi alimchezea foul Anthony Mligo katika nyakati ambayo Anthony Mligo alikwenda kushambulia, ile ni foul. Kwa hiyo ile ilikuwa ni poor call kwa referee. Very poor call kwa referee ambayo ilienda kuzalisha bao kutokana na upande ule ule ambao Anthony Mligo hakuwepo. Sio, umeelewa? Sasa haikuwa ushindi kwa Simba sio kwa sababu mwalimu alifeli kimbinu. Haikuwa ushindi kwa Simba kwa sababu Simba haikuwa na bahati. Muda mwingine statement wins zinatokea kama hivyo, Petro ameshinda from nowhere tu, haja create chance yoyote kubwa. Simba wame create chance tatu kubwa. Na kwa kujibu swali kwa nini hajaanza na striker, baadaye alikuja kwa introduce ma strikers wawili, si ndio? Baada ya kuwa introduce hakuna chance hata moja ambayo Simba waliweza kuitengeneza big chance baada ya mastriker kuingia. Uongo kweli? Sasa hapo sasa watu wanalaumu nini? Watu wanalaumu nini? Kwa hiyo kumekuwa kuna hayo mazingira kwamba watu wana hukumu kupitia hisia, nadharia zile za hapa na pale, lakini mpira haufanyi kazi hivyo. Mpira una mbinu, kuna kumsoma mpinzani, kujua weakness zake, Wapi ni uko bora, wapi anapaswa kuangaliwa kwa jicho la hatari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niwatoe tu hofu mashabiki wanaoelewa mpira kwamba huyu kocha kimbinu hajafeli, ila anahitaji kupewa support ya kutosha, na Simba wanapaswa kuna muda wa upgrade walipo, yani watoke hapa walipozoea wa upgrade, kwa sababu Simba sasa hivi inatafsiriwa kama timu kubwa, sio kama mwanzo ilivyokuwa.
Sawa sawa.
Wanaweza wakaenda kucheza na timu kutoka Misri, kutoka Algeria, wakaonekana kama vibonde. Sasa hivi timu zinakuja zinakabiliana na Simba kama zinamuona kama giant wa Afrika. Kwa hiyo wanapaswa ku upgrade, waanze kubehave kama team giant, wasajili wachezaji fulani ambao wako juu, yani watoke kama walikuwa ni kwenye 60%, watoke wa upgrade ili kupunguza lawama za kocha, sababu mwisho wa siku kocha hata huyu hata alivyokuwa huyu Dimitar Pantev hata alivyokuwa Gaborone, kilichowapendeza Simba ndio walichokiona Gaborone. Alikuwa hatumii mshambuliaji wa kati. Sasa yaone kama Nyane sio mshambuliaji wa kati, ni kiungo mshambuliaji, lakini alikuwa anatumika kama mshambuliaji. Sasa kama waliona anafanya hivyo, umenielewa? Sasa kwa nini hapa atumie mbinu zake zile zile waanze kumlaumu? Yaani ni sawa, unamuona kocha kabisa anatumia back 3, viungo watano, alafu washambuliaji wawili, alafu anakuja kwenye timu yako ana implement zile zile mbinu, unaanza kumlaumu. Na kitu kingine, huyu anatumia mbinu au formula za mbele kidogo ambazo uelewa wa mashabiki wetu unakuwa mdogo, ndugu yangu.
Sawa sawa.
Mtu akiona vitu kama hivi anashangaa, bana, yeye kashazoea striker lazima awepo, mpira upigwe cross ubwe. Sasa hamna, kila kocha ana mbinu zake, kuna flow fulani ya timu inahitajika. Kwa hiyo